Kilele cha imani iokoayo ndio ujumbe wa mchana wa leo. Kilele cha imani iokoayo. Kilele cha imani iokoayo. Kilele cha imani iokoayo. Tumekuwa katika sururu wa mafundisho mengi mno, na leo hii nataka nifunge swala la kuhesabiwa haki kwa kuzungumzia swala hili la kilele cha imani iokoayo. Unaweza ukasema pia kilele cha imani halisi. Kilele cha imani halisi ni muhimu sana, maana baada ya kwamba tumeongea kuhusu tabia Jumapili iliyopita ya imani iletayo wokovu, tumeeleza imani hiyo, wala hatukufikia kueleza imani hiyo inaelekezwa kwa nani na inafika wapi. Kiingereza tunasema the object of saving faith, kigezo, tegemeo, na kwa lugha ya kichwa cha ujumbe wangu leo hii, kilele. Ili tuseme imani hiyo imefika penyewe, imefika pahali pake, tunaangalia mambo gani? Na tunarudi tena kwa Waebrania mlango wa 11, na pale ndio tulikuwepo, na mstari wa 4 unasema ya kwamba yeye ajaye kwa Mungu, nafikiri mstari wa 6 haswa, hata si mstari wa 4, mstari wa 6, haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo na imani. Haiwezekani hata kwa juhudi, hata kwa ari na azma, haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Alafu anaeleza kwa nini haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Maana ajaye kwa Mungu, yeye anayekuja kwa Mungu, ina maana si lazima uje. Waweza amua usije kwa Mungu na ni sawa, maana labda una uwezo wa aina yako, una mfiko wa aina yako, si lazima uje kwa Mungu. Lakini yeye ajaye, ukishafanya uamuzi kwamba nitakuja kwa Mungu, kwamba nitakata rufaa yangu kwa Mungu, kwamba nitamtegemea Mungu, kwamba nitamfuatilia Mungu, yeye ajaye kwa Mungu, kama utakuja, lazima, sharti, imempasa ajue kwanza kabisa ya kwamba huyo Mungu yupo. Na hii inatupatia kilele, kigezo, tegemeo la imani iokoayo ni Mungu aliyepo, na kwamba huyu Mungu anawaruzuku, anawatunuku, anawapa zawadi wale wote wajao kwake kwa njia ya imani. Yeye ajaye kwa Mungu si lazima aje, lakini akiamua kuja lazima aamini kwanza kwamba huyo Mungu yupo. Wakati mmoja Yesu anafundisha wanafunzi, nafikiri Marko mlango wa 11, wameona mambo ambayo hayawezekani. Kwa mfano, mti ule umenyauka kwa neno la Mwenyezi Mungu, kwa neno la Kristo. Alafu wanatanabai, wanashangaa inakuwaje mambo haya yalifanyika. Yesu anawaambia kuwa na imani kwa Mungu, faith in God. Iweni na imani katika Mungu. Mstari mmoja umesema, si kwa majeshi, si kwa silaha, ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Kitabu cha Zaburi nasema wengi hutegemea farasi wa vita, wengi wakategemea magari ya moto. Imani yetu ni katika kilele cha imani, kigezo cha imani, tegemeo la imani ni Mungu aliyepo, God who is.
Lakini katika muktadha wa imani iokoayo tunasema imani hii kilele chake ni Kristo Yesu. Andika hiyo. Kilele cha imani iokoayo ni Kristo Yesu. Sasa unasema mchungaji, hilo jambo nalolisema si jipya. Hilo jambo nalolisema si geni. Tunajua ya kwamba imani ni Kristo Yesu, ni katika Kristo, ni katika Mungu. Kile ndicho kigezo, kile ndicho kilele, kile ndicho ndio mto mkubwa ama ziwa ambayo kwamba imani yetu yote inatiririka mle. Unasema pasta, jambo hilo ni rahisi, lakini nakuuliza, je, ni rahisi unavyodhania? Manake ukitathmini, ukachunguza kwa undani imani wanazobeba watu wengi, haswa wale wanaojiita Wakristo, chunguza, kwaruza juu, kwachua vile wanavyokwachua ile vocha ya simu. Wakikupatia kadi ya Safaricom ama ya Airtel, unakwaruza ndio ikupatie nambari ya siri. Basi kwaruza imani nyingi uone ya sirini, na utapata imani hiyo ina mambo manne ambayo si Kristo na si Mungu. La kwanza, kilele cha imani nyingi, kitegemeo za imani nyingi ni matendo yao. Matendo yao. Mtu anadhani ya kwamba amefanya bora kwa miaka mingi, amefanya vizuri kwa siku nyingi, hivi kwamba yuadhania kwa kufanya vema kwa siku nyingi, kwa kufanya bora kwa siku nyingi, anayo haki ya kupata kutoka kwa Mungu. Sasa imani yake si katika Mungu, si katika Kristo, ni katika matendo. Oh, saa ingine watu wakiomba, alafu watazungumza kuhusu Hezekia. Si kuna kitabu cha Hezekia kinazungumza kuhusu mfalme mmoja ambaye ameenda mbele za Mungu akamwambia, angalia nilivyofanya, angalia nilivyofanya, angalia nilivyofanya, niongezee muda. Hatuna muda wa kudadisi ule mstari. Wataenda pia kwenye Matendo ya Mitume, pale kuna mwanamke aitwaye Dorkasi. Dorkasi huyu tunaambiwa alipofariki mitume wakasema, Bwana, angalia matendo aliyotenda, turegeshee Dorkasi. Lakini Dorkasi mwenyewe alikuwa tayari amekufa, hana imani. Sasa ikawa ya kwamba watu wanategemea, watu wanachumia vitu walivyovifanya. Sasa akija mbele za Mungu, imani yake si katika Kristo, imani yake si katika Mungu, imani yake ni katika vitu alivyovifanya vinavyompatia haki ya kupokea kwa Mungu. Sasa wakati unatafuta haki kutoka kwa Mungu, kipaji unachopata si cha neema tena, ni deni unalipwa. Na tumeambiwa Mungu si mdeni wa mtu yeyote. Farisayo na mtoza ushuru, tunarudi kwa jambo lile. Mfarisayo anasema nakushukuru Bwana, mimi si kama huyu, nafanya lile, nafanya lile, nafanya lile, nafanya lile, na yatimiza haya. Nipee kuhesabiwa haki kwa sababu nimetimiza haya. Matendo. Matendo. Mara tena na tena na tena na tena na tena, mistari inatuonya kwa matendo ya sheria hakuna nafsi itahesabiwa haki mbele za Mungu. Kwa hivyo nikija mbele za Mungu siji kwa hisia za haki. No. Siji kwa hisia za haki. Tumesikia hapa hata katika ule mstari tuliosoma, Mfalme Asa alifanya mambo mengi mazuri, tunaambiwa alifanya bora machoni pa Mungu wake. Akafanya vema sana machoni pa Mungu wake, akaharibu sanamu. Na pia tunaambiwa alikusanya jeshi la malaki, maelfu juu ya maelfu. Lakini katika kuomba Asa anasema, ewe Mungu, Wewe Mungu, wakumbuke watu wako. Maombi yetu hayawezi yakategemea vitu mazuri, vitu vizuri tulivyovifanya. Haiwezekani. Tunamtegemea Mungu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kilele cha imani halisi, imani iokoayo ni Kristo Yesu pekee. Sasa makosa ya kwanza tunafanya ni kutegemea matendo yetu. Kosa la pili ni kutegemea uwezo tulionao. Uwezo tulionao. Sasa hapa kuna mushkili wapendwa. Unaona, hii ndio ilikuwa shida ya mtu mmoja aitwaye Samsoni mwana wa Manoa. Samsoni wa Manoa tunaambiwa alipewa kipaji, alipewa fursa na nafasi ya kuwa na nguvu nyingi sana. Samsoni alikuwa na nguvu nyingi. Tunaambiwa kuna wakati mmoja Samsoni alibeba malango ya mji na akatembea na malango ambayo watu 50 hawangeweza kubeba. Mtu mmoja alibeba malango yale akayatupa juu ya majeshi na wengi wakafa. Samsoni huyu tunaambiwa kwa kutumia mfupa wa mwanapunda aliwachapa watu 800 akawaangamiza. Samsoni huyu. Huyu Samsoni alikuwa na nguvu kiasi cha kwamba alishika mdomo wa simba upande mmoja wa chini, upande wa pili wa juu, na akamrarua simba kwa mikono yake. Ana nguvu bwana huyu. Tatizo lilitokea pale ambapo hakujua chanzo cha nguvu hii ni Mungu, ya kwamba imani yangu lazima ikae katika Mungu, katika Kristo. Samsoni akabembelezwa na mwanamke mmoja anaitwa Delaila, na Samsoni akakatwa nywele pale ambapo Mungu alimwekea uweza na nguvu. Samsoni mara kadhaa alisema, nitaamka nijisukutue kama kawaida. Nitaamka nijisukutue kama kawaida. Juzi niliamka, nilijisukutua, nilishinda vita. Juzi ile ingine walipotokea, niliamka, nilijisukutua, nilishinda vita. Anategemea uwezo ulio ndani yake. Nitafaulu kwa sababu mimi nimesoma sana. Kwa Mungu si namna ile. Msome sana bwana, msiposoma mtafeli. Msome sana, unasikia naonyesha watu vidole. Msome sana, msome sana, msome, usiposoma sijui si masomo. Wengine wanasema nitafaulu kwa sababu mimi ni mtoto wa nani, ninamjua nani. Eh? Kutegemea nguvu zako mwenyewe hata na uwezo. Kuna hawa, na hii ndio hatari ya kikundi kile tunawaita gifted people, watu wenye vipaji maalum. Kuna watu na vipaji tu. Kwa mfano mimi natumai sijigambi, mimi ni vigumu kunipata nimeshindwa maneno ya kusema, ni ngumu sana. Mimi naweza fungua mdomo nikapera pere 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 kutoka asubuhi mpaka jioni na bado maneno ipo. Panganga. Panganga, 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 panganga. Sasa ile ni kipawa, lakini yawezekana, because mimi unaweza niamsha usiku wa manane na uniambie pastor, kuna pahali pa kuhubiri, na nikaanza kuhubiri. Naweza. Nitaamka nijisukutue kama kawaida. Ule uwezo uko ndani. Wengine wana uwezo wa kuimba. Mimi hata niamsha saa ngapi? Na rafiki yangu mmoja, babake yule msichana, Mumbi simama. Babake msichana huyu ni rafiki yangu sana, tuko naye nyumbani, anasoma na Karen Ndugulu. Kaa chini. Ni bwana ambaye ana kipawa cha kipekee, na mimi siku zote nimwambia babake huyo msichana, tumekuwa marafiki tangia high school, ya kwamba wewe kazi unazozifanya si zako, maana yule jamaa anaweza imba bwana. Yule bwana anaweza imba. Na mpaka wa leo huyu bwana Haimbagi, haendangi wapi, but mpatie keyboard kama hiyo mbele yake, mwambie imba, hataanza. Ana uwezo, ana kipaji. Gift. Hii ndio maana wengine huenda bila maombi, wengine huenda bila kumshauri Mungu, kwa sababu ndani yake kuna uwezo, anakwenda kwenye nguvu za mwili. Na miongoni mwa mambo ambayo nimejiuliza wiki hii iliyopita na mbili zilizopita, hata nikamwambia wapendwa ya kwamba mimi katika nafsi yangu napenda kushinda. I like winning. Na sipendi kushinda. Na nafikiri kwenye Kenya yetu hii ninajua ofisi moja, mbili ama tatu. Nazijua moja, mbili ama tatu. Nguvu za mwili. Nguvu za mwili. Imani kilele chake si matendo yako, ati utoe matendo. Mungu kwa msingi huu nipee ile, ama uwezo wako ya kwamba ninaweza ndani yangu mwenyewe. Jambo la tatu ambalo ni makosa kudhania ya kwamba imani nategemea hii, ni jambo ambalo tunalo tena na tena, tunajipata tumeanguka ndani yake. Mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Mungu. Wengine wenu leo hii mnategemea Pastor Eli lazima ako na kadi fulani, akicheza hii mambo itaisha. Akicheza hii karata, hii story kwisha. Sina kadi. Tuna Mungu. Haleluya. Maana wakati mwingine kilele cha imani huwa si Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Ushaona wale ndugu zetu ambao hata uambie nini, maandiko yanasemaje, haijalishi. Maandiko yanasemaje, it doesn't matter. Kinachojalisha ni kwamba nabii wao amesema, askofu wao amesema, mpako mafuta wao amesema. Imani ikawa katika yule mtu. Hii unaiona kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 na kuendelea. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 na kuendelea. Kuna habari pale, wengine wanasema sisi ni watu wa Kefa, wengine wanasema Kefa hana mafuta. Wewe ushakutana na Paulo kweli wewe? Paulo, sisi ni wa Paulo bwana. Wengine wanasema wachana na Paulo bwana. Kefa kwa wachana na hao. Sisi sasa ni bwana, sisi huyu mwingine ametokea juzi anatoa conference, ananyosha tu kifimbo hivi na watu wanaanguka. Ni bado mko na yule nabii Mjaluo mwenye ndevu, wachana na huyo sasa kumetokea. Na leo kuna zinduko la watu wengi katika kanisa Ukristo wanaotegemea watu wa Mungu. Kilele cha imani yao ikawa katika yule mtu. Lakini kilele cha imani haifai kuwa katika watu wale. Si matendo, si uwezo, si mpakwa mafuta. Namba 4, si ushuhuda wangu. Kilele cha imani si ushuhuda. Na mimi nimesikia jumbe zikihubiriwa zikichochea watu kuweka imani yao katika shuhuda zao. Oh, unajua huyu Mungu ambaye alinitoa kwa ile kitu kingine, ile siku nilikuwa pale nilitoka, hiyo siku nyingine nilikuwa pale nilitoka, hii ikanikumba nikashinda, hii ingine ikafanyika hivi, bado nitashinda tena. Imani katika ushuhuda. Unajua watu huhubiri habari ya Daudi, na hata mimi nimehubiri habari ya Daudi hiyo. Daudi akikabiliana na Goliati anasema kwa Sauli, nilipokuwa jangwani baba yangu aliponituma kulinda kondoo na mifugo wa baba yangu Yese, alikuja dubu akashika mifugo, nilipambana na dubu nikamshinda. Alikuja sijui nani apambane na mifugo, nilipambana nao nikawashinda. Hata huyu Mfilistia anayejigamba mbele ya jeshi la Mungu nitamshinda. Ni kweli.
Lakini Daudi hakusema nitamshinda kwa jina langu. Alipokabiliana na Goliati Mfilisti, alisema unanijia kwa uweza na uhodari, ubingwa na umahiri, mimi nakujia wewe katika jina la Bwana Mungu wa Israeli. Sio imani katika ushuhuda, imani katika Mungu aliyetengeneza ule ushuhuda. Jambo la tano ambalo sitaki imani yako ikae ndani yake, na hii inafanyika sana leo hii, hasa katika zinduko hili wanaloliita neno la imani, the word of faith movement. Ni imani katika imani. Imani katika imani. Mtu ana imani na imani yake. Unasikia watu wakisema, oh, kuna watu ambao Mungu amewabariki na imani kubwa. Hey, wana imani kubwa bwana. Hawa wana imani kubwa. Alafu anafikia pahali ambapo ana imani katika imani yake. Leo tuna watu wanasema ya kwamba imani ni nguvu za asilia. Faith is a force of nature. Unajua kuna nguvu ya asilia ambayo Waingereza wanaita force of gravity. Ule mvuto ambao unavuta vitu vyote chini. Nikichukua simu hii nikaitupa juu, itazidi kwenda juu ama itarudi chini? Itarudi chini. Ile inaitwa mvuto wa asilia, force of gravity. Ile ni sheria katika asilia ya kwamba kila kiendacho juu mwishowe lazima kirudi chini. Sasa hawa wapendwa wanafundisha ya kwamba imani ni miongoni mwa nguvu za asilia, imeandikwa, imetundikwa, imejengwa ndani ya asilia, hivi kwamba nikiwa na imani basi chochote ninachokifanya lazima kifanikiwe, kwa sababu nina chochote. Kuwa tu na imani itafanyika. Hapana. Wakati mwingine unaweza kuwa na imani ya kweli, imani iliyo kubwa, na bado unachokitaka kifanyike kisifanyike. Katika Agano Jipya kuna watu wawili wenye imani kubwa zaidi, nataka nichukue mifano yao. Na kile nataka nifanye hapa ni kuondoa imani yako katika imani yako. Manake kilele cha imani si imani. Kilele cha imani lazima iwe Kristo Yesu. Mtu wa kwanza tutakayemtoa kama mfano ni Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba uniambie, je, kuna mtu ambaye anaweza kuwa na imani kuliko Yesu Kristo? Hakuna. Hakuna. Tunaambiwa Yesu pamoja na imani aliyokuwa nayo akiwa katika bustani la Getsemani, anaomba kwa uchungu mkubwa sana, na anasema, Ee Bwana Mungu, kama itawezekana, kikombe hiki cha taabu kinitoke, wala si mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yatimie. Aliepushwa kile kikombe? Aliepushwa mateso? Hakuepuka mateso, lakini aliomba aepushwe na mateso, na aliomba kwa imani. So huwezi kuwa na imani katika imani yako, haiwezekani. Mtu wa pili tunayemsoma katika maandiko ni Mtume Paulo. Paulo tunaambiwa katika waraka wa kwanza, waraka wa pili, si wa kwanza, waraka wa pili wa Wakorintho mlango ule wa 12 mstari wa 7. Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 7. Ili nisikaweze kujikweza kupita kiasi, nisikaweze kujiinua kupita kiasi kwa mafunuo haya makubwa naliyoyapata. Nalipewa mwiba katika mwili wangu, ni mjumbe wa Shetani. Sipendi kinaniuma nilichopewa. Na mara tatu naliomba, Ee Bwana, niondolee mwiba huu. Mara tatu Niliona. Na mara tatu Bwana alisema mwiba hautaondoka, maana neema yangu inakutosha kwa wakati wa udhaifu. Ndio Paulo azungumze baadaye katika mstari wa 8 hadi wa 9 ya kwamba kwa sababu hii ya jibu hili la Mungu nitafurahia madhaifu yangu. Maanake katika udhaifu wangu nguvu za Mungu zinadhihirika. Lakini mtu tena wa pili huyu mwenye imani kubwa, imani kiasi cha kufufua wafu, ni huyu Paulo ambaye tunaambiwa bwana mmoja, Paulo akihubiri alianguka kutoka juu ya ghorofa akaanguka chini akafariki dunia. Paulo aliteremka na akamwambia yule bwana amka, na yule bwana akaamka. Na imani kubwa, lakini hata maombi yake pia hayakujibiwa alivyotaka. Usiweke imani katika imani yako. Ati imani ndio haijatosha. Ilifaa zile fundisho kwamba imani, wahubiri hawa ambao wanakutia moyo, wanakutia moyo, wanakuchochea, utapata, utapata, weka imani. Isipotokea na kulaumu wewe kwamba imani yako haikutosha. Hata jilaumu yeye, atakulaumu wewe, kumbe siku zote imani yako haikutosha, ama mbegu haikutosha. Ama ulipanda mbegu lakini hukupalilia. Ina maana ulipanda ile mbegu ya imani lakini hukuweka maji ya sadaka zingine. Kile hawezi kukwambia ni kwamba kuna wakati una imani kweli, lakini bado unachokitarajia hakitafanyika. Maana si mapenzi ya Mungu. Imani yako imepingana na mapenzi ya Mungu. Sasa imani yetu haiwezi kuwa katika imani yetu. So nimesema hoja ya kwanza ni kwamba imani ni katika Kristo. Christ. Jambo la pili ambalo nataka niseme mchana wa leo, asubuhi ya leo, ya kwamba imani iokoayo, kilele cha imani iokoayo, kigezo cha imani iokoayo ni imani katika alichokifanya Bwana Yesu Kristo. Imani katika alichokifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Mara nyingine watu wanaambiwa kuwa na imani, kuwa na imani. Imani katika nini? Katika nani? Katika Kristo. Kuwa na imani katika Kristo, kuwa na imani katika Kristo. Amefanya nini huyo Kristo? What has he done? Sasa imani ya kweli, kama nilivyosema Jumapili iliyopita, lazima iwe na ufahamu wa Kristo amefanya nini. Kristo amefanya nini kwa niaba yangu? Kristo amefanya nini? Haswa kwenye swala la kuokolewa, kwenye swala la kuhesabiwa haki, kwenye swala la msamaha wa dhambi. Lazima tutathmini, lazima tujiulize, Kristo amefanya nini? Maanake imani tu katika Kristo si imani, ni tambiko, tunasema superstition. Imani bila ufahamu, Kiingereza tunasema ni superstition. Sijui nitumie neno gani la Kiswahili pale. Unaona, wengine tuliambiwa ukiamka asubuhi, alright? Ukiamka asubuhi na mapema, na jambo la kwanza unakutana nalo kwenye mlango ni paka mweusi mwenye macho ya kung'ara. Unaanza kuingia nini? Baridi. Hii leo kuna shida. Ama umeamka na kwenye mlango ule mti ulio mbele ya mlango kuna yule ndege anaitwa bundi. Kiingereza tunamuita owl, yule ndege ambaye anakaa kama paka. Na analia, analia. Kwetu kule wanasema ukiona hiyo kuna kifo kinakuja kwenye boma. Lakini nani ametueleza kwa nini bundi analeta kifo? Hakuna anaeleza. Kwa nini paka mweusi ni bahati mbaya? Hakuna anaeleza. Lakini tuna imani ile. Sasa tunasema imani bila ufahamu ni superstition.
Imani bila ufahamu ni mila na itikadi isiyo na misingi. Chunguza sana zile mnaita misiro, hizo vitu zinafanyikanga hizo ambao unasema si ukifanya hivi itafanyika, ukifanya hii ingine hii itafanyika, usipofanya hivi itafanyika, usiponyolewa wakati nani amekufa itakuwa hivi, sijui lingine kawa namna ile. Haya mambo yote nani amekueleza vyanzo na mianzo yake? Hakuna. Lakini unaamini. Na mimi siku zote nimeuliza ndugu zetu wa Kikuyu wa Central hawana imani kama hizi na hawafi. Hawafi. Mimi mamangu mzazi, Mungu ambariki sana. Mamangu mzazi nampenda zaidi. Lakini mamangu nitia hasara kila anapokuja hapa kunitembelea. Maana mimi nina nyumba, mama anaweza lala, kuna vyumba. Iko vyumba. Na iko vitanda vizuri, anaweza lala. Lakini hata lala kwa hiyo nyumba. Hawezi. Ulala vipi? Kwa boma ya kijana. Mimi. Sasa inabidi yeye na huyo Karen waende wate guest house. Tulipe 1500 kila usiku, wakilala huko. Akinikalisha wiki mbili ni hizo tulipa. Hata alipokuja kwa yale matibabu ilikuwa hivyo tu. Na pia atakayake kupelekwa kwa watu wengine, maana yake mamangu hapendi. Lakini ukimuuliza dada yetu Penina ama mke wangu huyu, ama wale ndugu zetu, kuna yule ndugu ambaye pia anatoka baada ya Eastern kule. Waulize hao, hawana hizi. Mama anaweza kuja akalala hapo, hakuna tatizo. Na hawafi, they don't die. Lakini sisi tuambiwa ukifanya kitu mbaya ita. Nani amekueleza? Alimuuliza yule mjumbe wa Tanzania, ulisikia wapi? Sasa nasema imani bila ufahamu ni itikadi. Faith without knowledge is superstition. Sasa wewe sema namwamini Yesu, namwamini Yesu, namwamini Yesu. Unaamini nini kuhusu Yesu? Lazima kuwe na ufahamu. Lakini sisi katika imani yetu takatifu tunaamini ya kwamba Mungu aliye mbinguni, kwa sababu ya mapenzi yake kwa ajili yetu wateule, alimtuma mwanawe wa pekee kwa gharama yake mwenyewe. Huyo mwanawe akaja duniani na akauawa kifo cha kinyama, kifo cha mhalifu msalabani. Kifo kile kilikuwa sio tu malipo ya dhambi, lakini pia fidia kwa sababu ya ukombozi wetu. Sasa naamini, nakubali ya kwamba Yesu amekufa pahali pangu ili mimi nisife tena. Sasa kama nina imani ya kwamba Yesu alikufa pahali pangu ili mimi nisife tena, alafu nijipate bado nina mawazo ya kwamba inawezekana niende jehanamu nife kule, basi sikuamini Yesu huyu ambaye tunamhubiri. Sio kama tunaelewana? Maana kuna watu ambao ukimuuliza jumla, unaamini Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zangu, na ukifa leo kama haujatubu dhambi moja ambayo ulikuwa umesahau, unaenda wapi? Nitaenda motoni kwa sababu ya dhambi. You see, anajichanganya. Kama nina imani ya kwamba Yesu alikufa pahali pangu ili mimi nisife, then haitowezekana mimi kufa. Haitowezekana. Haitowezekana. Ndio Mtume Paulo kwenye Warumi mlango wa 8 mstari wa 32 anaanza kuuliza, jamani, kama yeye Mungu hakumsaza mwanawe, Mungu hakumsaza Yesu, lakini alimpeana kwa ajili ya dhambi zetu, hata tupatie na vitu vingine vyote. Kile mtume anauliza ni kama alichukua gharama ya kupeana mtoto wake wa pekee, nini ingine atakunyima wewe?
Ni gani hiyo? Alimtoa Yesu mwanawe wa pekee akafa kwa ajili yako na mimi, kama tunaamini. Ni nini atakunyima mbingu leo? Akunyime mbingu kwa sababu uliteleza ukafanya dhambi moja ambayo ulikufa kabla ya kutubu. Sasa kwa hiyo dhambi moja, hata kama nikupatia Yesu, wewe unaenda motoni. Haileti sense. Kama alimpeana mwanawe kwa ajili yetu, ni nini kingine hatatupatia? Ishara kubwa aliyopeana Mungu ya kwamba atawaingiza wateule milele ya ahera, ishara hiyo ilikuwa ni kifo cha Yesu. Mhubiri mmoja akasema kifo cha Yesu kinalinganishwa na msitu ulioungua manyasi yote. Moto ulikuwa unachoma, ikachoma sehemu zote kabisa kabisa, hakuna nyasi, hakuna mti. Moto ukija unaweza choma bado moto. In fact wanasema siku hizi, I mean, si siku hizi, kitambo ni sheria wazima moto. Hii mioto ambayo inachoma California, Marekani, wanaita wildfires, inaweza choma mamia na mamia ya kilomita ya mashamba, miji inaungua. Australia kuna tabia hii, wazima moto wana njama moja wanafanyanga, wakishaona huu moto uko Kisumu, sawa, na upepo tumeupima unaelekea Mumias ukienda Bungoma kwa kasi ya kilomita 90 kwa lisaa, wanasema tuna chini ya saa moja kutetea watu wa hapa. Tufanye namna gani? Watakimbia waende mpaka Majengo, sawa, alafu watachoma hiyo sehemu, wao wenyewe watawasha moto, wachome hiyo sehemu kubwa. Hasa ule moto ukitoka Kisumu ukifika sehemu haina kitu cha kuchoma tena, ule moto unaishia pale. Kristo alipokufa msalabani, Mungu aliwasha hasira yake yote juu ya Kristo, ikachomeka. Sasa tunaambiwa walio ndani ya Kristo wamesimama pale ambapo pameteketezwa. Moto upo, unakuja, unachoma walio nje, lakini haiwezi kuchoma aliye ndani. Manake pashateketea. Pashateketea. Ndio imani yangu hii katika alichokifanya Kristo. Mfano wa pili uliotolewa na ndugu zetu wengine, na hii nafikiri ni Daktari Sinclair Ferguson, mwandishi wa Scotland. Huyu bwana alisema ya kwamba Mungu ni kana kwamba alichukua kikombe cha hasira, hasira yote ya Mungu, hasira yote. Hakuna hasira ya Mungu iliyo nje ya kikombe hicho, hakuna hata tone, hakuna. Na Mungu akachukua hasira ile yote akaimwaga juu ya nani? Juu ya Kristo pale msalabani. Baada ya kumwaga, akafanya tunavyofanya ili kwamba kuhakikisha hakuna kilichobaki ndani. Akaisukutua ile, akaipepeta kile kikombe, akakumuta, tunasema alikumuta kumuta kile kikombe, ikawa hakuna kilichobakia ndani. Bwana Yesu anapoangalia kile kikombe, anaona hakuna hasira iliyobakia, na anasema yote imekwisha. Sasa kwa watu walio ndani ya Kristo hamna tena hasira kwenye kikombe cha Mungu, hakuna. Ndio Mtume Paulo anasema katika Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza, anasema hakuna tena hukumu, hakuna tena, hakuna tena hukumu katika hao walio ndani ya Kristo Yesu. Hakuna hukumu, hakuna. Alafu mstari wa 33 mlango wa 8 wa Warumi akiendelea mpaka 37 anasema ni nini kitatutofautisha, kitatutenganisha na upendo wa Mungu? Ni njaa? La hasha. Ni njaa? La hasha. Ni mateso? La hasha. Ni malaika? La hasha. Kifo? La hasha. Upanga? La hasha. Maana nasadiki ya kwamba katika yote haya tuwashindi, naam, zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Unaamini nini juu ya Yesu?
Katoliki husema Yesu ametufia, but amekufa vipi? Si damu ya mnyama iliyomwagika iwezayo kuondoa dhambi za wakosa, dhambi za wakosa, iwezayo kuondoa dhambi za wakosa. Kwa imani yangu, kwa imani yangu namshika yeye, naziweka dhambi zangu juu ya kichwa chake, juu ya kichwa chake,
juu ya kichwa chake, naziweka dhambi zangu juu ya kichwa chake.
Lakini Bwana Yesu amefanya jambo la pili. Yesu hakufa tu, Yesu amefanya jambo la pili. Na hii ni muhimu sana, miongoni mwa vitengo, miongoni mwa ngazi za imani iletayo wokovu. Unaona, unapozungumza kuhusu kifo cha Yesu, unazungumza kuhusu siku moja katika maisha ya Kristo. Ukizungumza kuhusu mateso ya Yesu, viboko 39, unazungumza kuhusu siku mbili ama tatu za maisha ya Kristo. Ukizungumza kuhusu msalaba wa Kristo, unazungumza kuhusu masaa ya maisha ya Kristo. Tuseme nini kuhusu zile miaka 33 mingine? Zilikuwa bure? Ndio tukasema anayehubiri injili ya Kristo na akatuambia msalaba, akatuambia mateso, akatuambia kifo, akatuambia kuzikwa, akatuambia kufufuka, yuko sawa, lakini ametupatia kipande kimoja tu cha injili, na injili na vipande viwili. Ametupatia siku tatu za maisha ya Kristo, ametunyang'anya miaka 33 ya maisha ya Kristo. Kama ni kifo na mateso, kufa na kufufuka kwa Kristo ndio muhimu peke yake, basi Yesu angelikuja duniani kama mtu mzima siku ya Jumatano, ashikwe Alhamisi, Ijumaa ateswe, afe, Jumapili asubuhi afufuke, tungekuwa tumeokolewa. Lakini Yesu alikuja akaishi miaka 33. Tunapeleka wapi miaka 33? Nasema kigezo cha kwanza cha kilele cha imani ni imani katika Kristo, sio vile vitu vitano tulivyozungumzia. Ya pili ni imani katika alichokifanya Kristo. Kuna vitu viwili amefanya Kristo. Kristo amekufa kwa sababu ya dhambi zetu, lakini Kristo ameishi. Kristo ameishi. Kristo aliishi duniani kwa sababu ya kuhesabiwa haki kwa watu wake. Kristo aliishi duniani ili watu wake wahesabiwe haki. Kama Kristo angelikuja siku ya Alhamis, afe Ijumaa, afufuke Jumapili asubuhi, bado hatungeokolewa, pamoja na kwamba amekufa. Maana Mungu alikuwa na deni juu yetu, deni la kulipiwa. Hivi ndivyo tunaeleza habari hii, ndugu wapenzi. Leo nikija, Mama Elizabeth njoo. Huyu mama ni mama aliye na pesa nyingi. Wewe kubali tu. Hata kama hakuna kitu. Hata kama hakuna kitu, kubali tu hivyo. Iko tu hivyo. Huyu mama ana shilingi 20,000, sawa? Nikatoka kule nilikotoka, nikaja nikamshika, nikamjeruhi, nikachukua shilingi 20,000 nikaenda nazo. Mama ametoka anavuja damu, amepelekwa hospitali. Mama ana matatizo ya afya. Nimechukua shilingi 20,000. Basi tumechukuliwa, tumeenda mbele ya mahakama, mahakama ikanipata na hatia, Ninachofaa kufanya ni kulipa pesa zile. Ni kweli? Njoo ndugu, huyu ndiye ana koti, huyu ndiye ana pesa nyingi kuliko zaidi. Ndugu mwenye koti. Job, eh? Ayub, eh? Yeah, I remember. Job akasema huyu pasta wetu amekosea, lakini tutamsaidia. Pasta, ndugu mchungaji, akachukua 20,000 akaja kwa Elizabeth akamlipa. Sawa? Nimelipa ama sijalipa? Hebu nenda ukae bwana. Wewe umenisaidia sana Yesu, umekufa kwa ajili ya dhambi zangu, sasa nenda zako. Ha? Bwana Yesu, Mungu ambaye nilichukua deni lake nikamjeruhi. Elizabeth, wachana sasa, usimuite Mungu, sema tu Elizabeth. Elizabeth huyu, je, ni lazima awe rafiki yangu? Katika roho yake ananiamini, lakini si nimemlipa, lakini ananiamini. Akiniona ana furaha ama ana uoga? Ina maana kuna deni mara ngapi? Kuna deni ya taslimu, alafu kuna deni ambalo halionekani. Sio kama tuelewana? Nilipomnyang'anya fedha, fedha inaonekana, lakini kuna deni lingine halionekani. Kifo cha Yesu kililipia deni ya dhambi iliyotendwa. Mshahara wa dhambi, dhambi iliyotendwa, Yesu analipia kwa kifo chake. Lakini kuna dhambi ya aina nyingine, dhambi ya kutotenda. Kuna dhambi ya kutenda na dhambi ya kutotenda. Kuna dhambi ya uasi na kuna dhambi ya kutotii. Dhambi hii ilipatikana na Adamu katika bustani la Edeni, wakati Mungu alimwambia huu mti usiule huu mti. Alikula hakula? Alimnyima Mungu haki yake ya utiifu. Sio kama tunaelewana? Mungu ana haki ya kupewa utiifu. Adamu alimnyima Mungu ile haki. Lile ni deni halionekani. Wacha kuzini, kutotii. Wacha kuiba, kutotii. Kwenye lugha ya kiufundi, lugha ya wanavyuo, tunaita pecuniary debt. Pecuniary. Lugha ngumu kidogo. Deni lisiloonekana. Sasa Mungu anatudai deni lile kutoka kwa Adamu. Lakini pia ndugu wapenzi, siku yoyote, siku yoyote, wakati wowote, lisaa lolote, dakika yoyote, sekunde yoyote ambayo nia yako, fikra yako, mawazo yako hayako kwa Mungu, wakati ule unatenda dhambi. Enda ukae, nataka nieleze hili jambo. Do you understand what I'm saying to you? Yesu anasema mtumikie Bwana Mungu wako kwa roho yako, kwa moyo wako, kwa akili yako na kwa nguvu zako. Jamani, nani hapa, nani ambaye anaweza inua mkono aseme 24 hours, 7 days a week, 12 months a year, nimemtii Mungu kwa nguvu zangu zote, kwa akili yangu yote, kwa mawazo yangu yote, masaa 24 akili yangu iko kwa Mungu. Jamani, huyo anipe mkono leo. Na nitasema maandiko yamesema uongo. Hakuna. Na kila wakati unapokosa kufanya vile, unalimbikiza deni. Si hii ndio shida, hatujui tunavyosimama mbele za Mungu. Tunasimama kama wadeni ambao tumejibandikia madeni ambayo tungepewa maisha 6,000 Ishi miaka 120, anza upya ingine, ifike 100, ifike 1000 na milioni, bado hungelipa lile deni. Sasa jiulize, deni lako mbele za Mungu ni kubwa kiasi gani? Kwenye siku moja tu pekee yake, Mama Penina. One day, only one. How big is your debt? What to grace, how great a debtor. Kwa neema mimi ni mdeni wa kiasi gani? Mtenzi alisema jambo lile. Tuna lile deni. Sasa ndugu wapenzi, wewe na mimi tunakubaliana hakuna mtu awaye yote, pastor, askofu, yule apostle, nabii mwenye ndevu kubwa, hakuna yeyote yule ambaye hata anaweza akalipa nukta 0.00000001. Hakuna. Na hii ndio sababu ya Yesu kuishi miaka 33. Hivi kwamba kila alichokidai Mungu Yesu alimpatia. Utiifu kamili Yesu alimpatia Mungu. Mapenzi makamilifu Yesu alimpatia Mungu. Ibada kamilifu Yesu alimpatia Mungu. Mawazo yaliyokaa juu ya Mungu Yesu alimpatia Mungu. 100% juu ya 100, kila asubuhi, kila saa 6, kila jioni. Hii ni kweli kiasi ya kwamba wakati ambapo Mungu anazungumza juu ya huyu mwana, Mungu anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa, huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, yote anayoyafanya yananiridhisha, yananipendeza. Sasa ile ndio maana ya miaka 33 Yesu anaishi akitii sheria, anaishi akimpendeza Mungu, anaishi akifanya anampendeza Mungu. Alafu Mungu anasema kwa sababu sasa umetimiza yote ambayo yule Adamu wa kwanza hakutimiza. Pale Adamu wa kwanza alishindwa, wewe Adamu wa pili umefaulu. Watu wote watakaoweka imani juu yako wewe Yesu, nitachukua hii haki yako yote, huu wema wako wote, uzuri wako wote huu, rekodi yako hii nzuri, nitaichukua na kuipachika juu yao, na kwa msingi wa hiyo haki nitawahesabia haki. Sasa kuna mstari katika Warumi mlango wa 4 mstari wa 25. Warumi mlango wa 4 mstari wa 25 inasema Yesu alipeanwa katika mauti kwa ajili ya dhambi zetu. Follow, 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 fuatilia. Yesu alipeanwa katika mauti kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini sehemu ya pili ya mstari wa 25 nasema lakini Yesu alifufuliwa ili tuhesabiwe haki. Sasa unauliza pasi inakwendaje? Mstari huu una maana gani? Na nimeeleza kwenye madhabahu haya tena na tena. Hii ni mfano, ni picha ya Agano la Kale. Picha hii ya Agano Jipya, kufufuka kwa Yesu, ni picha ya Agano la Kale. Wale makuhani wakuu walipoingia mara moja kwa mwaka siku ya ukombozi, walifungiwa kamba katika kidole gumba, alafu wakaingia na kamba ile pahali patakatifu pa patakatifu. Sasa walifanya maombi, wakatoa kafara na dhabihu na tambiko kwa ajili ya dhambi za taifa, si dhambi za mtu mmoja, dhambi za taifa. Wale watu siku zote alipokuwa yule bwana machoni pa Mungu, walikuwa wanavuta ile kamba, na wakivuta ile kamba, yule bwana akiwa hai, yeye pia anavuta ile kamba na kidole gumba, wanajua bado yuko hai. Maanake kuingia kwenye uwepo wa Mungu kulikuwa na mambo mawili: unaweza ukafariki ama utoke ukiwa hai. Sasa siku kuu, siku ya kushangilia, ni siku kuu, siku hiyo ya kumkiri Mwokozi, siku kuu katika hadithi ya wana wa Israeli. Mwaka huu mmoja ilikuwa ni wakati ambapo taifa limengoja kwa kushika pumzi.
Atatoka akiwa hai ama atafariki mle ndani. Alafu ghafla bin vu anatokea yule kuhani akiwa hai. Shangwe, nderemo, vifijo, hoi hoi, dukuduku katika taifa. Manake dhambi za taifa zimesamehewa. Ishara ya kusamehewa watu ni yule bwana kutoka nje akiwa hai. Bwana amekubali ile sadaka. Kitabu cha Matendo ya Mitume inasema haingewezekana mauti yamshikilie Kristo kwa sababu hakuwa na dhambi. Haingewezekana afe patakatifu pa patakatifu akitoa kafara kwa sababu ya watu wake. Kwa Mungu kumfufua Yesu, alikuwa anatoa statement ya kwamba nimekubali sadaka niliyoitoa, watu wangu wanaweza wakahesabiwa haki sasa. Ndio umuhimu wa kufufuka kwa Yesu, lakini ufufuo wa Yesu hauna maana bila miaka 33 ya Yesu alipotoa kafara ile ya maisha yake ya utiifu. Kwa hivyo kuna kafara mara mbili, kafara ya kifo na kafara ya uhai, maisha. Sasa tukisema tunamwamini Yesu, tunaamini nini juu ya Yesu? Jambo la mwisho na tumalizie hapa sasa. Kilele cha imani iokoayo, hili jambo la tatu. Nisema jambo la kwanza, imani katika Kristo, si katika yale mambo matano nimesema. Kigezo cha pili ama kilele cha pili ni imani katika alichokifanya Yesu. Amefanya vitu viwili, ameishi, amekufa. Lakini jambo la tatu, kilele cha imani iokoayo ni kuendelea kutegemea. Kuendelea kutegemea. Kuendelea kutegemea. Imani iletayo wokovu hatunayo tunapoingia kwa Mungu peke yake, alafu tuyaache pale tuendelee na mambo mengine. Imani iletayo wokovu tunaingia nayo, imani iletayo wokovu tunaendelea nayo, tunazidi nayo, kumtegemea Mwokozi katika mambo yote, katika maisha yangu, katika jamii yangu, katika ndoa yangu, katika masomo yangu, katika kuishi kwangu, namtegemea Mwokozi. I'm depending on Jesus. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kuamini damu yake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu, namwamini. Kuna watu ambao wanadhani kwamba wanahitaji imani wanapoingia katika Kristo, alafu ile imani wanaiacha pale. Sasa tuendelee mambo mengine. Hapana, imani ile ile tunaendelea nayo. Sasa ndio maana mimi nikifanya interview ya ushirika, nataka nisikie jina la Yesu. Kila unapozungumza nataka nisikie habari ya Yesu. Oh, pastor, unajua nilikuwa mwanamke mbaya sana, nikaenda huko nikafanya ile, lakini nilibadilishwa, niko siku hizi mwanamke mzuri sana, naendelea vizuri, hata majirani zangu siku hizi tunapendana. Upuzi. Upuzi. Wewe unafikiri unapayuka vitu mzuri? Hakuna. Yesu. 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 Ni Yesu tu. Kama si Yesu. Mtu mmoja aliniuliza, ndugu mmoja anahudumu Tanzania sasa. Nikutana naye Mombasa kwenye conference, akanikabila, akaniambia mchungaji, nataka unisaidie jambo hili. Nitajuaje hakika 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 ya kwamba anayekaa mbele yangu ameokoka? Nifuate theolojia gani? Ni doctrine gani? Fundisho msingi gani? Kaambia mnaenda hii kusoma itawasumbua nyinyi wale. Kusoma itaharibu akili zenu. Maana anataka achakule vitabu, sijui angalie John Calvin, sijui afanye nini, tamko la imani sijui 1689 imesema nini, da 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 da. Sema ni rahisi, sikia anapozungumza juu ya Yesu. Kwisha. Mimi nimekaa na wanawake ambao hawajaenda shule hata siku moja. Hajui darasa inakaa namna gani. Lakini kuna kitu kimoja hiki anakijua. Yesu aliniokoa. Yesu aliniokoa. Ninamwamini Yesu. Namtegemea Yesu. Mbingu ni Yesu. Maisha yangu ni Yesu. Mimi sitaki kujua unajua nini nyingine. Niambie habari za Yesu. Yatosha.
Sisemi kusoma ni mbaya. Mimi ni mwalimu wa chuoni. Lakini nasema kunafika pale ambapo imani ya kweli haitegemei elimu ya vyuoni. Ni Kristo. Kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu atainuliwa na kila mtazamaye ataishi. Tazama, ishi sasa. Kumtazama Mwokozi. Imeandikwa tutaishi tukitazama. So then, maisha ya Kikristo ni maisha ya kuzidi kutazama Kristo. Always looking to Christ. Always. Always. Hiyo ndio stage hatupitangi. Hatupitangi hiyo stage. Na niliwaambia elimu kupita hiyo mimi siitaki. Elimu ya theolojia itakayonipitisha juu ya Yesu nijue vitu vingine zaidi ya Yesu. Hiyo sitaki. Nataka elimu yote nifikishe hapo kwa kumjua Yesu. Ndio Mtume Paulo akasema nataka nimjue yeye. That I may know Jesus. Sasa simama katika miguu yako, maanake nataka niulize maswali haya kama umesimama. Je, unamjua Yesu? Do you know Jesus? Unaweza dhani ya kwamba unamjua. But do you know him? Je, unamwamini Yesu? Je, unamwamini Yesu kwa dhati ya moyo wako, kwa hakika ya ndani? Sijui tukiimba nyimbo hii, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Tunaimba, do you really trust Jesus? Ama kuna mengine ambayo inawezekana tunaamini mbali na huyu Yesu? Matendo, dini, mtumishi wa Mungu, uwezo ulionao ndani yako, imani yako labda. Trust in Jesus.